Debora kutoka Big Dad Baba Shop, asante. Monica pamoja na Jay wote wanapatikana hapo Big Dad Baba Shop Makuburi, shukrani sana. Good one Bisaka, mzee wa Manchester United, moja kati ya timu kali sana, unaiamini hivyo, lakini unaamini hauna mwalimu. Endelea kusikiliza Kipenga Extra. Pole kwa sababu siku yako ilikuwa mbaya sana kwa siku ya jana. Mwambie Fatuma Mawigi pia tupo pamoja, shabiki wa Simba huyu. Lakini Rizi Classic anasema tuko pamoja vile vile. Moja anakwambia kutoka Singida, anasema Kijoto kama kawaida, mnyama leo pointi 3 na goli 5. Asante Mbogo dereva bajaji kutoka Tabora anasema anasikiliza Kipenga Extra kutoka pande za Kitete Hospital. Lakini vile vile na wadau wengine wako pamoja na sisi. Anasema huyu Chama JR yupo na itachukua ngumu kumpata kama yeye jana. Si umeona kiungo wa taifa upepo ulikata, si kwa ubaya lakini chambua. Haya, tunaenda sawa katika hilo, tumalize malize hapa kwa yale ambayo tuko nayo, na baada ya hapo tutachambua game kadhaa tu kwa uchache, dakika moja moja hapa. Tutaiangalia. Ndugu yangu Cliff anasema hamna haja ya kuizungumza Manchester United, ingawa mi naona kuna haja Amesema kuizungumza United.
Hakuna haja kwa nini wache kuizungumza timu ambayo inaweka rekodi, timu ambayo unashangaa ndani ya dakika almost 20 za mwisho wanamiliki mpira kwa 8% peke yake. Kwa nini uache kitu kama hicho? So vitu vya kawaida.
Afu hiyo 8 kwa sababu wanazunguka uwanjani. Yaani hiyo 8 waliopewa ya kutafuta mpira.
Sasa Goza, unaambiwaje?
Amini ya kwamba kwa sababu ile ilikuwa ni 100.
Unasikia?
Ni 100 kwa 0.
Sasa Goza, achana nayo yote.
Waliona aibu.
Jesse Lingard ameingia uwanjani dakika ya 64, amegusa mpira mara mbili mpaka mechi inaisha.
Nani?
Jesse Lingard. Lingardinho si unamfahamu, lakini kaingia dakika ya 64. Kaenda kugusa mpira kwa mara ya kwanza.
Mara mbili tu.
Yaani kaenda kugusa mpira kwa mara ya kwanza takriban karibu dakika 10 zimepita. Mpaka dakika 90 zinakuja kukamilika, amegusa mpira mara mbili.
Sasa ni yeye tu au timu nzima ilikuwa haijagusa mpira kwa wakati huo?
Lakini yeye zake mara mbili tu mzee wangu. Yaani Lukaku alivyokuwa anasema amegusa oh, si mara 7, kwani wengine hawakuwemo?
Kwani
Yaani unasikia Goza? Yaani ile mechi ya jana kati ya Man City na Man U ni bora si Kipenga Extra na wale makaburu.
Mimi nilipiga ngapi? Niligusa mara 5.
Goza, unajua Manchester ingekuwa Tanzania, mashabiki kuna watu wangewalamba vibao.
Wale. Ila
Unajua sasa, unajua mashabiki na wenyewe wakirusha mawe kwa viongozi, wakiona viongozi wametatua, kocha wakiona kocha haiji, wakihamia kwa wachezaji.
Wanapata. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji hamna kitu
Wanakuamba vibao. Sasa hivi wamehamia kwa wachezaji. Ndio maana nasema haina haja kwa sababu yani unajua vipindi ambavyo tumekuwa tukiwazungumza hapa Manchester, tunaweza tukawa tumemaliza vipindi vya wiki nzima.
Poa. Mwanangu Rashidi, una umani huu ndani yako?
Mimi shabiki wa Manchester kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kinoma noma.
Ah, pole mwanangu. Na mwanangu Tony Maniu.
Pole nini sasa?
Nyinyi Maniu.
Si Man U hatuhami.
Tunafeli wapi? Mwanangu Mchelenga unacheza wewe bana. Kwa Maniu ya sasa?
Hivyo vitu mbona vipo tu hata kwenye maisha, sio kwenye mpira. Kuna wakati mambo yanaenda hivi, kuna wengine
Unadhani wanafeli wapi Maniu?
labda Mungu aje tuandikia hii misimu sita mitatu. Lakini wewe tuko vizuri tu.
Inabidi sasa hivi tumsingizie, tumuombe Mungu tu bana.
Si tuko vizuri basi tu.
Yaani shida nini? Yaani unaweza kuwa vizuri basi tu.
Goza. Goza, unajua hivi hivi watu walipiga 30. Hivi hivi, yani walikuwa wanasema mambo labda sasa hivi amekataa bwana. Kwa mwakani zamu yetu 30 hii hapa umri wa mtu mzima.
Unajua sikia brother, msimu wakati unaanza unajua kuna wakati watu wanasema Man U bwana msimu anachukua kombe, tulianza vizuri. Sema kuna wakati tuliteleza yani jamani Man U hii.
Maniu itakuja kuua mtu hii. Sasa mwanangu Tony, unafikiri tunafeli wapi na Maniu?
Goza na ye.
Hamna mipango tu sasa.
Hamna mipango.
Mipango ikikaa sawa.
Wachezaji, walimu.